Mimi miaka 16 nenda China.
2016.
2016 alienda China.
Nenda China. China korona funga hamna na kuja.
Mm.
Ni jana miaka miezi watano fungua. Mimi natengeneza pasipoti nyingine na kuja.
Mm.
Na kuja tayari yote sema nyumba uza.
Mm.
Sema China yote nenda Central.
Mm.
Huyo yote sema nenda Central China kufa.
Mm.
Sema haraka uza.
Mm.
Nyumba.
OCD yuko hapa? Anza na huyu mwenyekiti wa mtaa, chukua huyu mnunuzi. Nani mwingine mlikuwa naye kwenye mauzo? Wewe si mnunuzi? Nani mwingine mlikuwa naye kwenye mauzo?
Aliweza mwenyewe mwenye.
Nani mlikuwa naye kwenye manunuzi? Wewe si mlikuwepo? Alafu huyo NIDA atafute kokote aliko kwa Dar es Salaam. Aje Mbeya, aje eleze zile milioni 80. Alizungumza mkurugenzi na pesa. Unaweza kutufanyia demo utatusaidia.
Sawa.
Kachukua pesa zako za halmashauri ukachukua milioni 80, atuonyeshe alivyozibeba, alivyotoka nazo hapo kwa mwanasheria, alivyoanza kuzitumia. Tu na habari ya Mbeya.
Salama.
Unaitwa nani?
Sauda.
Sauda. Ndio mke wa Mwalimu Dunia.
Ndio.
Umepanga hapa kwa muda gani?
Toka 2019.
Toka 2019. Ulipanga kwa nani?
Na kwanza alitupangisha Marko Matiko
Alikupangisha? Marko Matiko. Na alipangisha kama nani?
kama msimamizi wa jengo la Mchina.
Alikuwa msimamizi wa jengo la Mchina.
La Mchina.
Baadaye ukapanga kwa nani?
Baadaye 2022 tuliitwa hapa ofisini, tukaambiwa tupeleke mikataba, tukapeleka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakasema ile mikataba sio halali, hawaitambui.
Nawe kuita?
Mwenyekiti wa mtaa na mtendaji.
Yuko hapa?
Mwenyekiti wa mtaa
Akupea peke mikataba yako ile 2019 ya Matiko.
ndio, ndio,
Alikuwa nani?
mwenyekiti wa mtaa,
Nasema Matiko alikuwa ni nani kwenye nyumba hii?
msimamizi wa Mchina.
Wa nani? Mwenyekiti jana ulituambia vizuri sana. Toka enzi ya mwenyekiti Baraka ulikuwa unaelewa habari ya jengo hili. Hebu kwa kifupi tuelezee tena.
Mwaka 2020 alikuja Matiko akawa anamshtaki Vincent kwamba amlipi kodi. Vincent akasema mimi kodi siwezi nikalipa kwa Matiko kwa sababu nimepanga kwa Baraka. Baraka ndio alitufungulia hili jengo tuanze kufanya biashara, ambaye alikuwa mwenyekiti.
Baraka ni nani?
Sawa, alikuwa mwenyekiti wa mtaa.
Mwenyekiti wa mtaa. Kwamba kumbe kuna Matiko, kuna Baraka na kuna ishu ya Matiko nataka kuweka jina lake kwa kumtumia yule mama.
Sasa na amewahi kuja ofisini, amewahi kuja ofisini kama mara 7 hivi ili tumbadilishie jina, akasema sio taratibu,
Na yeye kuja ofisini. Kwa kuanzia kubadilisha jina kutoka wapi kwenda wapi?
yaani kutoka Matiko sawa liingie jina la Matiko.
Kutoka Matiko ingie Matiko.
Alisema Wachina wamekufa huko walivyoenda kwao, kwa hiyo wanauza nyumba huko.
Yote uza.
Lakini mbaya zaidi katika zoezi hili tukuja kumuuliza huyu muhusika wa awali aliyekuwa amemuuzia huyu bwana ili eneo kwamba umelipwa shilingi ngapi, akasema amelipwa shilingi milioni 80, na walikwenda kwenye ofisi ya mtendaji wa mtaa kufanya mauziano hayo. Na uliweka shilingi ngapi benki kwenye mauziano hayo? Anasema alichukua milioni 3 tu akaweka benki na 77 akaondoka nazo kwenye mfuko kwenda kufanya manunuzi mengine. Kwa hiyo hakuna hata ushahidi wa hiyo hela kuingia benki, kitu ambacho pia kilitia mashaka. Unafanyaje ununuzi ya milioni 80 kwenye ofisi alafu unachukua milioni 3 ndio unaweka benki 80 unaondoka nazo kwenye mfuko kwenda kufanya mambo mengine.
Kwa nini watu wamefanya ubabaishaji? Mmefanya kitu kibaya sana. Mwenyekiti, mmefanya kitu kibaya sana. Na huyu bwana alikuwa Dar es Salaam mwenzangu akasema afahamu. Yeye ni mwenyeji hapo, kwa alikuwa anajua anachofanya. Na NIDA akatafutwa. Just tumeongea na NIDA kwenye simu. Na NIDA akatafutwa. Sasa hatuwezi kuwa serikali ambayo hatuwezi kusimamia mambo ya wawekezaji na mambo ya watu wetu. Kwa sisi viongozi na watendaji wa serikali lazima tusaidie kusimamia sheria. Huyu mtu hapa ana ndugu, hana rafiki, anatembea mwenyewe huko mtaani anaongea kama chizi. Kesho akitoka hapa atawaambia China community, jamani, Tanzania mimi nimenyosha. Akinyosha huyo mkono atanyosha na wawekezaji wengine. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akienda nje anaambia njooni mwekeze Tanzania, kuna mazingira yenyewe ndo haya. OCD yuko hapa? Anza na huyu mwenyekiti wa mtaa, chukua huyu mnunuzi, nani mwingine mko naye kwenye mauzo?
Wewe si mnunuzi?
Ndio mnunuzi.
Nani mgeni mlikuwa naye kwenye mauzo?
Na aliuza mwenyewe mwenyewe.
Nani mlikuwa naye kwenye manunuzi? Yes, na mlikuwepo.